Kuwa mke ndio imefanya hadi leo anadharaulika, ndio imemfanya hadi leo anajiona tena thamani yake haipo tangia ilivyokuwa mwanzo. Anajiona kwamba kila kitu kwake hakipo sawa, na anaona tu kuna namna fulani dharau zimezidi, na kila akijaribu kumwelekeza mmewe, mbona hali inakuwa hivi, majibu anayoishia kujibiwa ni kwamba ni kawaida. Lakini pia imekuwa ni mbaya zaidi kiasi kwamba hadi imebidi aweze kumshauri mmewe kwamba sasa hali inaonekana ilivyofika, unaweza tu ukatafuta mwanamke mwingine nje akakuzalia, kwa sababu naona kabisa hali ilipofika, umri wangu umeenda sasa hivi ni miaka 40, sioni tena kama kuna namna yote naweza nikafanikiwa kupata mtoto au nikaweza kukuzalia. Sasa kwa sababu aliona mambo haya tangia mwanzo, na kweli alishawahi kufuatilia sana, ila akasema anyway, kuna namna tunaweza nikafanya kwa namna nyingine na nikafanikiwa, ila kupitia changamoto zote za uzazi alivyopitia tangia mwanzo, ila hadi hapa alipofika, basi akasema kwamba hebu nisaidie kushare kwa followers wako, huenda wanaweza wakanishauri ni kipi nifanye. Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri kwenye comment. Wewe unafikiriaje, amshauri mumeo atafute mwanamke mwingine amzalie au aendelee kushikilia tu vile vile, muda wake utafika? Na kama ndio mara ya kwanza unakutana na akaunti, hakikisha umefollow, share video hii.